Maana kila kwenye hizi siasa, unajua siasa ni kama msimu. Misimu sisi ukija huku Mbozi tunalima kifuku na kiangazi tunavuna. Kwa hiyo Mbowe alikuwa anafaa sana kiangazi. Sasa hivi ni kifuku, watu wanalima, kwa hiyo hana matumizi kwa sasa, na ndio maana tunasema tunamshukuru kwa kiangazi, alifanya kazi nzuri. Sasa hivi tuko kwenye season nyingine ya kilimo, na yeye sio mkulima, yeye ni mvunaji, na mkulima pekee ni Lissu. Kwa hiyo hatukatai mchango wake, ana mchango mkubwa sana kwenye hizi harakati, lakini sasa umefika muda wa yeye kupumzika. Unajua sasa safari hii kwa nini tunasema Mbowe apumzike? Mbowe alifaa zaidi wakati wa kipindi cha nyuma tunapambana na CCM. Yaani kuanzia ile wakati wa JK ndio Mbowe alikuwa anafaa, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunashindana hoja kwa hoja. Yaani ukiona leo vijana wa Chadema wameibuka au kiongozi wa Chadema ameibuka, utaona anajibiwa na kiongozi wa CCM. Wakati ule ulikuwa ukimuona Dr. Slaa akisimama akiwa katibu mkuu wa Chadema akitoa hoja, unaona kesho yake ameibuka katibu mkuu wa CCM Kinana amejibu. Sasa hivi hatupambani na CCM, tunapambana na dola. Ukimuona Mdude amesimama anajenga hoja dhidi ya serikali, humuoni anajibiwa na CCM tena, anakuja kujibiwa na polisi. Na hapo nanioje, niko hapa mahakamani, napigwa mitama, nakamatwa, napewa kesi. Ukimuona Lissu amesimama anajenga hoja, hajibiwi tena na katibu mkuu wa CCM wala mwenyekiti wa CCM, atajibiwa na RPC, sijui nani, utamkuta Muliro, sijui kamanda nani amekamatwa, yuko ndani. Sasa tumebadilisha mapambano, hatupambani na CCM, tunapambana na dola. Kwa hiyo kama tunapambana na dola, katika hii season ya kupambana na dola, Lissu is the best, yani ndo mzuri zaidi kuliko nani? Kuliko Mbowe. Kwa hiyo ndo maana tunamhitaji Lissu na ndo maana watu wengi wanamhitaji Lissu. Tumeshapoteza watu wengi sana. Hakuna action, watu wametekwa, watu wameuawa, mtu ameshushwa kwenye basi saa 7 mchana, mtu amekaa na mabunduki manne. Watu gani wanamiliki mabunduki nchi hii? Kwani nchi hii ina ugaidi? Nchi hii ina kikosi cha waasi? Kwani nani amekwambia Tanzania imekuwa Haiti ambayo haiwezi kudhibiti vikosi vya kigaidi na utekaji? Nani amekwambia Tanzania imekuwa Syria kama sio dola yenyewe inayoteka na kupoteza watu? Tunahitaji tu serious. Sasa mtu pekee ambaye anakuwa serious na haya mambo tukakemea ni Lissu, na tunaweza kudai hata hao waliowateka hatujawapata, tukaambia tunawahitaji hawa ndugu zetu, mturudishie, hata kama mmewaua tunataka maiti zao. Userious, tunahitaji watu very serious. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba Mbowe ana ile diplomatic, ni diplomasia sana. Sasa Lissu hana hiyo kitu bro. Kwenye damu ya mtu hamnaga diplomasia. Yaani umeua mtu, hebu angalia mambo kama haya. Umeteka. Mimi hapa nimepigwa mpaka natembea kama fuso imekata center bolt. Nimepigwa na mapolisi, nimepigwa na watu wa usalama wa taifa hao walioniteka. Nimepewa kesi za madawa, nimepewa kesi za uhaini, alafu kesho na nini tunataka tuliziane. Tutaliziana nini? Unaniita kwenye maridhiano, unatesa watu, unateka watu, alafu unaita kwenye maridhiano. Very serious. Unakaa tuna maridhiano yanapaswa tuende wote kwenye maridhiano, wote tuna majeraha. Mimi nina ngeu na wewe una ngeu, ndio tuende kwenye maridhiano. Umeniumiza, umeniumiza, alafu nasubiri uchaguzi unisubiri, unanivuta unasema kwenye maridhiano. Sasa Mbowe ni diplomasia sana. Anahitajika ndio, lakini sio msimu huu. Yaani diplomasia tunaitaka. Yaani diplomasia yake, busara zake tunazihitaji, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi tunahitaji mfumo wa kupambana. Ndio maana hata Mungu wakati ule anawatoa wana wa Israeli Misri, anawapeleka Kanaani, alimteua Musa. Musa ndiyo aliyekuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Lakini angalia wakati wa utawala wa Musa, walikuwa wakilia njaa, Mungu anashusha mikate kutoka mbinguni. Maji anaambia Musa, una nini mkononi? Na fimbo, piga hilo jiwe, maji yatatoka. Lakini baadaye Mungu akaamua kuchange mfumo. Akagundua hawa wakifika Israeli na hali hii watakuwa kama kuku wa kisasa. Nahitaji kutengeneza watu strong wapiganaji, lakini hawataendana na Musa. Akaamua kubadilisha uongozi, akamleta Joshua. Musa akastaafu, Joshua akachukua mikoba. Angalia majukumu ya Joshua ni vita, vita, vita mpaka wanafika Kanaani. Siku zote ni vita, wameivamia nchi hii, wamevamia hapa, mara wamezunguka ukuta wa Yeriko kaanguka, wakavamia, wakachukua watu mateka, ni vita. Kwa sasa Mbowe ni Musa, ni kwamba tulikuwa huko kwenye demokrasia na nini, ndo alifaa zaidi kwenye demokrasia. Sasa hivi tuko kwenye vita, watu wetu wanatekwa, watu wanapotezwa. Nchi hii kumkosoa rais limekuwa kosa la jinai, kuwakosoa watawala imekuwa kosa la jinai.
Jamhuri imegeuka kuwa nchi ya kifalme, kwamba kuna watu wachache wamejigeuza ni wafalme, miungu watu. Sasa wakati huu tunahitaji watu wapiganaji haswa ambao wanaweza kurudisha hadhi ya ile jamhuri, hadhi ya nchi yetu kama ilivyokuwa zamani, kwamba mwananchi yoyote awe na haki ya kumkosoa mbunge, rais, diwani. Tuwe na uhuru wa kukosoana, tuwe na ile nani ya mawazo, kila mtu ajenge hoja za kuleta mawazo tofauti. Kwa hiyo ni hivyo tu, hoja zangu ni hizo.